Sitohitaji kujua ni nani huyo.
Na mimi simjui huyo.
Unadhani mimi mpumbavu eh? Mpumbavu mimi?
Simjui kweli.
Umjui hata anakutumia SMS ya kwamba anakutaka. Anataka mkaonane, mkaonane wapi? Mkaonane wapi? Wapi mkaonane?
Mjui, unanionea.
Sijui yupo.
Usinione mimi mpumbavu, usinione mimi.
Butua Maginga.
Kaangalie nani afu tunaendelea. Haraka.
Mkono unapita.
Shemeji, karibu.
Ah, asante shemeji. Vipi bwana mkubwa yupo?
Eh, yupo ndani.
Lakini mbona kama uko poa hivi?
Amna, nipo poa tu shemeji yangu. Shemeji yangu, kuna kitu naomba nikuulize.
Ah, uliza shemeji, haina shida. Kitu gani?
Hivi mwanamke akimkosea mume wake inapaswa apigwe na nini?
Ah, kwa sisi tuliofundwa na tukafundika. Yaani tuliopata jambo letu lile polini, achana wale waliopata Muhimbili hospitali, waliopata polini wale. Mchawi maji ya dafu. Nadhani umeelewa hapo eh? Wale ambao wamechukuliwa na kisi cha mkunjo, ukatolewa hivi kwa haraka haraka. Tumefundishwa kwamba mwanamke anapokosea unatakiwa umpige na upande wa kanga. Tena kanga yenyewe mpya ambayo umeikunja, mfano kama shuka imekaa kitandani pale, umeikunja vizuri namna hii, afu unaikamata fwe fwe fwe. Ah, lakini hao hao wa Tanzania kuna wengine ukijikanyaga wanakutandika ngumi kweli.
Ah, sasa shemeji yangu, nataka unisaidie kitu kimoja. Ukiingia humu ndani, naomba umshauri mwanaume mwenzako asiwe ananipiga, awe ananipiga na upande wa kanga.
Kwani kuna tatizo mpaka anakupiga?
Eh, ndio kuna tatizo.
Tatizo gani shemeji?
Ila nitakwambia siku nyingine. Mwambie hivyo nilivyokuambia.
Sawa sawa. Haina shida. Nitatetea ugomvi wenu kwa sababu nimekuja kwenu kama chafya bila taarifa.
Sawa shemeji, karibu.
Asante, asante shemeji. Ah, Swaiba.
Ah, karibu.
Vipi bwana? Mambo yanaendaje? Ah, Swaiba. Ah, bana mimi nashukuru sana nimekaribia. Ah, lakini Swaiba mbona nakuona kama uko poa hivi? Sura imekuwa imevimba. Kama shemeji naye kama yuko poa hivi.
Sisi tuko sawa, mimi na mke wangu tupo sawa.
Shemeji, mimi na mume wangu hatupo sawa hata kidogo. Hebu mwambie mwanamke akimkosea mume wake inabidi apigwe na nini?
Ah. Sasa wewe bwana mkubwa unanidanganya, kumbe hauko sawa na mke wako, mpaka mke wako anatumia fursa ya kutaka kuniuliza mimi mbele yako ili nijibu tu apate nusu la mikofi. Eh? Ulikuwa unamkanda sijui mibao, eh? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Swaiba, mwanamke yoyote yule anapomkosea mume wake anastahili kupigwa na upande wa kanga, tena upande wa kanga huo mpya. Tena wanastahili wapiganie chumbani. Maskini ya Mungu. Unamfanya hivi, pa, kwani umefanya kosa? Pa, kwani umefanya kosa? Pa, kwani umefanya kosa? Hata kuelewa. Ah, lakini inategemeana pia na kosa lenyewe. Mfano mimi mke wangu nilimfumania na bwana Bakari yule muuza genge pale, kisa kitunguu tu na karoti. Ah, kauachia upendo wetu. Maana nilikuwa nampenda naye alikuwa ananipenda, lakini kaachia upendo kipumbavu. Ila nikaamua kumpa talaka bila kumtandika ngumi. Kwa hiyo kama mwanamke anafanya usaliti katika ndoa yake, hapo hutakiwi kumpiga na upande wa kanga, utakuwa uzembe na upumbavu. Mtie makonde ya aswa aswa au mpe talaka, mtafutie bonge la shangingi, yani mdada mwenye mzigo huo. Ukishamtafutia unampa talaka mkeo, unamleta yeye huyo ndani.
Hivyo shemeji, ndo tulivyoongea pale nje kweli? Mume wangu, sikiliza, umwili ni wako. Wewe nipige tu unapotaka. Afu mimi nampenda sana mume wangu. Usikie shemeji, wewe unafikia kusutaki tena, toka hapa nyumbani. Mume wangu, mimi nakupenda sana. Kama makosa nilokufanyia naomba unisamee. Kabisa nisamee. Tena hapa twende chumbani ukanipige wewe, unipige popote, unipige chavuni, unipige kichwani, univute hizi nywele. Wewe twende mume wangu, mimi bado nakupenda. Twende tu chumbani.
Sasa kama labda umemsaliti rafiki yangu, mimi nikutetee wewe mjinga nini wewe? Atandika magumi kama karusu mwili wake, piga.
Allah! Allah! Allah!